Niko na Dr. Sanga, ni bishop na lakini pia ni president wa SMI ambaye yeye ameshikilia usukani mzima kwa ajili ya kucontrol SMI. Na kama ulivyosikia yote ambayo wameongea hapa ni kwamba wao ndio waliofanikisha mpaka Pan African Missionaries Association ikapitia katika mikono ya chombo hiki walichokiunda ambacho ndio SMI, Sinai Missions International. Niseme tu kwamba hizi ni baraka kubwa ambazo tumezipokea hapa Tanzania kupitia chombo hiki SMI, Sinai Missions International. Bishop, kwa muda huu uchukua dakika chache kuambia nini watazamaji au na Watanzania wote kwa habari ya ugeni ambao umeingia hapa na ugeni mwingine tunaotarajia uingie kupitia SMI.
Ningependa sana kwenye makongamano kama haya, watazamaji mjitahidi sana mnaposikia, iwe kwenye maredio, kokote kule mtakakosikia, kuingia kwenye kongamano kama hili, kwa sababu hapa kunaweza kukutana na watu wengi, kubadilishana huduma mbalimbali, huyu ana hiki ana kile. Ukweli ni vizuri sana kwanza tusiwe ni watu ambao tunabweteka na idadi ya watu tulionao, labda watu 50 au nini, lakini vizuri kujua kabisa kwamba huduma zetu zinatakiwa ziende nje ya mipaka kama ilivyo Sinai Missions International, maanake ni kwenda nje ya mipaka ya Tanzania.
Amen, amen.
Hii ni alafu wakati huo huo kuna mahubiri mengi yaliyotolewa, utakuta kuna mafunuo mengi ambayo yametolewa pale, na mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo wa wasemaji nilitayarisha mahubiri ambayo kwa kweli nimefundisha na nikijua kabisa ni Roho Mtakatifu alikuwa anafundisha hicho. Hata waliosikiliza wamesema itakuwa ni working document.
Amen, amen.
Asante.
Asante ndugu mtazamaji, huyu ni Dr. Sanga, naye ni bishop lakini pia ni mmojawapo kati niseme wakurugenzi, ni mkurugenzi wa kujenga ufalme wa Mungu. Na nikwambie ndugu mtazamaji, hawa ndio waanzilishi wa SMI akiwa na Bishop Edward Kalinga. Asante baba, Mungu akubariki. Niko na Bishop Edward Kalinga hapa.